Mke wangu vipi tena?
Yaani mimi nitafute hela, nitafute kila kitu cha hapa ndani, niwahi kurudi nyumbani. Wewe mpaka sasa hivi hujanirudia ndani. Wewe mwanaume unataka nini eh? Ili nipambane vyote, nifanye vyote, nategemea nikukute ndani umepika, umekaa tunalisha. Wewe ni mume wangu, lakini unisikilize mimi. Natafuta hela kwa ajili yako wewe, mjinga mmoja wewe. Utafuata sheria ninavyoitaka. Umenisikia? Umenisikia? Haya, kichosababisho cha nini? Humu ndani amepika. Nani unataka apike? Nakuuliza jibu. Nani unataka apike? Unaweza kufanya kazi? Haya, unakuja sasa hivi kama nani? Eh? Mimi hujanioa kuja kuniendesha hivyo mjinga wewe, umenisikia? Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Uwe. Haya, ondoka. Haya majitu mengine shemeji yako mpaka sasa hivi hajarudi. Haya, nani anayepika humo ndani? Niemee. Nimlishe, nimvarishe. Mume wangu ananikosea sana.
Dada,
Be.
sikuingili kwenye mapenzi yako, ila mwanaume apigwe. Hela zako sio fimbo za kuwapigia wenzako. Kumbuka mliapa kanisani, mtapendana katika shida na raha. Why unamfanyia hivyo? Ushakuona wapi mwanaume anapigwa? Na je, asingefanya maamuzi ya kukuoa wewe, ungeolewa na nani? Asingefanya maamuzi ya kukuoa wewe, ungeolewa na nani? Ulitaka uje umlaumu Mungu kwamba hujaolewa? Haya, ona sasa, umeolewa, unamdharau mmeo. Dada yangu, badilika. Thamani ya mume ni kubwa sana. Kuna wengine wanatafuta ndoa mpaka sasa hivi.
Basi sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Nilikuwa nimejaa tu na hasira, mume wangu amenikwaza sana. Yaani anachelewa kurudi nyumbani, hatimizi wajibu wake kama mwanaume. Nisamehe, nimekuelewa. Ngoja nimuombe msamaha mume wangu. Sawa? Haya, asante mdogo wangu. Mume wangu, kipenzi changu. Mume wangu.